Muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini COTU unataka Rais William Ruto kupiga marufuku kampeni za mapema na hata mikutano ya kisiasa inayoendelea nchini. COTU imeapa kufika mahakamani juma lijalo kupata agizo hilo, huku Katibu Mkuu Francis Atwoli akisema kampeni zinatatiza utulivu wa taifa na hata kuathiri uchumi. Mirengo ya serikali na upinzani yote imetuhumiwa kuendeleza kampeni hizo na hata kuathiri uchumi kama ilivyokuwa leo eneo la Kikuyu kufuatia ziara ya kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua. Tumpate sasa mwanahabari wetu Julius Juma na mengi.
Muli mwoyo, muli balamu, musangalile.
Hii ndiyo imekuwa ada nchini kwa muda sasa, wanasiasa wakionekana kunadi sera zao kwa lengo la uchaguzi wa mwaka 2027. Japo hili wanaonekana kulifanya kijanja bila kuelezea waziwazi kuwa ni kampeni, wanasema ni ziara au mikutano ya kikazi. Na bila kuzingatia misamiati wanayotumia kueleza wanachokifanya, ni wazi kuwa kinachoendelea kimekuwa na athari kwa taifa, wananchi kujeruhiwa, biashara kutatizika na uchumi kuathirika. Kwa mfano, hii leo shughuli za uchukuzi na biashara zilitatizika katika eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, kufuatia ziara ya aliyekuwa naibu rais na kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua eneo hilo. Vijana walijikusanya kwa makundi, biashara zilikuwa zimefungwa, baadhi ya magari yakaharibiwa na hata raia wakaporwa.
Kwa hivyo magari yamekuwa mengi na pia kumekuwa na magari madogo madogo hapa ambayo yalikuwa yamepigwa vioo na wapita njia ambao pia waliporwa.
Hii tairi moja ni 40,000 moja. Mimi nimetobolewa zaidi ya tairi 8. Sasa hiyo gharama yote sijui itaenda kwa nani.
Tulifungua barabara pale na vijana tusiwajua, wakafunga barabara, wakakuja na miti za jembe zilizo na misumari, wakatupora, wakadunga magurudumu za gari.
Na hali hii imeghadhabisha muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU ambao sasa umeapa kutosalia kimya.
This is not yet the time of people doing politics, campaigning, going around the country as if elections are there next week. It is until when the IEBC announces and gives out timelines for people campaigning is when people go out and start campaigning.
Tafuteni sera, tafuteni agenda, tafuteni mpango.
Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli sasa anamtaka Rais William Ruto kukomesha kampeni hizi za mapema, akidai kuwa zinawaathiri wafanyikazi nchini kando na kuchangia kuzorota kwa uchumi. Kwa mujibu wa Atwoli, iwapo rais atapuuza ombi lao, basi hawatakuwa na budi ila kuelekea mahakamani kupata agizo hilo.
Kikuyu is next to Nairobi. They couldn't access their places of work because of politicking and goons being hired and on the streets and so on. We must go to court and stop this nonsense until when the election comes.
COTU pia imelalamikia kufungwa kwa barabara ya Southern Bypass ikidai kuwa kufungwa kwake kunapunguza kipato cha taifa na kuhatarisha ajira za Wakenya, kwani ndiyo barabara inayotumika kusafirisha mizigo kwenda mataifa ya Uganda, Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Because workers need to work. Workers need to go to offices and work.
Julius Juma, NTV.
Muli mwoyo, muli balamu.